Wakati viongozi wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki SADC na ile ya Afrika Mashariki EAC wakitarajiwa kukutana kesho Ijumaa na Jumamosi nchini Tanzania kwa kuanza na kikao cha mawaziri kuzungumzia mzozo wa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, polisi katika kanda maalum ya Dar es Salaam imeimarisha ulinzi kuhakikisha usalama wa viongozi wote watakaoshiriki mkutano huo. Tanzania, mwenyeji wa mkutano huo, ni mwanachama wa jumuiya zote mbili za SADC na EAC. Halima Nyanza amezungumza na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro kujua hali ya usalama.
Sisi tulijipanga tangu zamani katika masuala ya kiusalama kabla hata ya vikao hivi vya SADC na hivi vya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini nini kikubwa zaidi tunakitolea jicho ni kwamba unapojumuisha wakuu wa nchi, swala la usalama linakuwa ni linawekewa uzito mkubwa zaidi kulingana na aina ya watu ambao sasa wanakuwa wameingia kwenye mji wetu. Na kusema kweli, kwa kifupi sana, usalama umeimarika na kazi hii inafanywa sio na jeshi la polisi peke yake. Ukizungumzia vyombo vya usalama, maanake vipo vingi vya kutosha, vyenye maarifa ya kutosha. Kwa hiyo kwa ujumla tumejipanga vizuri na tuko tayari kwa kupokea ugeni huu. Vikao hivi haviji kwa bahati mbaya, kwa sababu ya usalama mkubwa uliopitiliza katika eneo letu.
Katika mkutano wa mwisho wa viongozi ambapo Tanzania ilipata bahati ya kuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa nishati, baadhi ya barabara za kuingia mjini zilifungwa kwa ajili ya kuimarisha usalama. Safari hii hali itakuwa ni hivyo hivyo?
Tutatoa taarifa kuhusiana na nini tunatarajia kitumike katika mifumo yetu ya masuala ya kiusalama ikiwashirikisha wananchi. Kwa hiyo sasa ni namna gani tutafanya? Nadhani swala la usalama sio la kukopi na kupesti, kwamba tulivyofanya vile basi na lazima safari hii tutafanya hivi. Na kwa kifupi sana tutatoa taarifa sasa nini tutakifanya na nini wananchi tutataka watusapoti katika kufanya jambo hilo ambalo litakuwa linahusiana na masuala ya kiusalama.